Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii. Pia vile vile usisahau kuwa nimeanzisha grupu la malipo ambalo linalopatikana WhatsApp. Utalipia shilingi 5,000 na kila mwisho wa mwezi utalipia shilingi 2,000, ama unaweza kulipia ada ya mwezi mrefu ya miezi mingi, ili mradi kuepuka usumbufu wa kulemuviwa mwisho wa mwezi kama hujalipa ada. Babu Bidabida leo nimekuja na somo nyeti kabisa, na somo hili hususani nimetoa zawadi kwa wanafunzi wangu mnaonifuatilia. Pia vile vile ni somo ambalo linaohitaji ujasiri wa hali ya juu, kwani nafundisha njia ya kumuita jini wa kukusaidia katika kazi zako mbalimbali ama kazi zako zozote zile unazozihitaji. Naomba unieleweshe na naomba unielewe na naomba unisikilize vizuri sana na kwa ustadi wa hali ya juu. Nitaanza step by step. Kwa hiyo naomba unisikilize, uwe na peni na karatasi ama na daftari au download masomo haya ili mradi uweze kuyashika. Kwa hiyo tuanze na utangulizi kabla ya kuita jini wako ama kiumbe wako. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kunijalia leo hii mpaka kufikia siku ya leo tarehe 27 ya mwezi wa 12 mwaka 2019 kulitoa somo hili ambalo somo ambalo adhimu na somo ni zawadi kama kwenu. Na niwataarifu ndugu zanguni kuwa nimebadilisha namba za simu, namba zile mwisho 83 83 zimefungiwa. Kwa hiyo ukiwa na shida na Babu Bidabida, kwa hiyo uwasiliane naye katika namba zake mpya ambazo namba hizi zinazopatikana WhatsApp, Imo, mitandao yote. Kwa hiyo namba hizi ni 0765 45 89 mwisho 10. Kwa wale nchi za nje muanze na plus, yani jumlisha 255 765 45 89 mwisho 10. Hizo ndio namba za Babu Bidabida ambaye utapiga muda wote na utawasiliana naye kwa wakati na mambo yatakuwa sawa kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, mwanafunzi wangu, napenda kukuambia kitu cha kwanza kuweza kufikiria au kufanya, inabidi ufanye maandalizi kabla hujaanza kumuita kiumbe wako ama kiumbe wa aina yoyote. Kwanza kabisa hakikisha mwili wako unatakiwa uwe safi na nia yako iwe safi na mahali unapofanyia kazi hii pawe safi. Kisha ufanye mazoezi ya kuvuta pumzi kwa kurudisha ndani polepole, alafu kisha utaitoa kwa taratibu kabisa ili kuweza kujitengenezea ujasiri iwapo kiumbe wako atakuwa amewasili eneo hilo uliloandaa. Kuna watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba mbona babu sisi tukiita viumbe hawaji, ila japokuwa wengi sana niliowafunza na niliowaelekeza wanatoa shukrani zao kuwa kwamba wamefanikiwa na mambo yao, wengine wanalipa fadhila, wengine hawalipi fadhila. Ndio kawaida ya kibinadamu inshallah. Kwa hiyo nawaambia tu kwa wale ambao niliowashughulikia na wale ambao niliowafundisha elimu hii mbalimbali kwamba nimekufungua macho, ukumbuki fadhila, basi endelea tu na maisha yako, kwa sababu hakuna utajiri mkubwa duniani, utajiri mkubwa huko akhera ndugu yangu. Kwa hiyo hakuna shaka kwa hilo. Tuangalie kwamba hii namna sawasawa inafanyika fanyika vipi, kwa sababu kuna wengine wanaita viumbe na wanafanikiwa sawasawa. Kwa hiyo kiumbe ukihitaji kumuita unatakiwa kuwa na nia thabiti na kujua kwamba unachokifanya ni kweli kitakuja. Alafu pia unatakiwa usiwe na wasiwasi wala usiwe na kinyongo chochote kile. Na pia unapofanya kazi hii iwe ni kama unamuona vile, vuta hisia kama unafanyaje, unamuona jini wako na unayemuita, au vile hisia zako zikupelekee kwamba huyu mtu ama huyu kiumbe mimi namuita. Kwa hiyo katika elimu hii inataka ujasiri mkubwa sana, na mwili unatakiwa uwe na kinga ya kutosha. Pia uhakikishe kwamba katika mwili wako hakuna kiumbe yoyote ambaye ni mchafu. Kumbuka ya kwamba roho zinajuana na zinafahamiana. Mfano ukiwa katika mwili wako yani kuna jini maiti, Ukaenda kuita labda tuchukulie nini? Tuchukulie ukaenda kuita mizimu labda kaburini kwa ajili uweze kuwatuma kufanya kazi mbalimbali. Sawa sawa. Kwa hiyo una uwezo wa kumuita yule jini ama ule mzimu kwenye mwili wako, kumbe ule mzimu kwamba ulitumwa kwa kuja kukuzuru wewe, umeona, yani kwa nia mbaya, na yule utakayemuita basi atakuja kiumbe ambaye atakuwa naye ni mbaya katika mwili wako. Kwa hiyo lakini kitu kingine cha kuzingatia pia, hakikisha ya kwamba mwili wako ni msafi kuanzia roho, mwili, mavazi na unapofanyia kazi yako ya kuita viumbe. Hapo mara nyingi ama watu wengi sana wanakuwa tuseme wanakuja kwa makashikashi. Yani yule kiumbe ambaye wewe unayemuita yule anakuja kwa makashikashi kwa sababu kwa ajili tu yani ya kukutisha wewe ili kuweza kuangalia na imani yako. Kwa hiyo wewe unatakiwa kuwa uwe una nia thabiti ya kumuamrisha, sio kumuomba. Maana majini wapo wa aina nyingi. Kuna majini wa kuwaita kwa kutumia dua, yani kwa kutumia dawa, kuna majini wa kuwaita kwa kutumia dua, na kuna majini wa kuwaita kwa kutumia maneno tu ya kuongea na kuweza kuwaita, na kuna majini ambao wanakuja kama vile dragoni, kuna majini wanakuja kama vile nyoka, kuna majini wanaokuja kama vile binadamu, kuna majini wanaokuja kama vile simba, kuna majini wanaokuja kama vile moshi. Kwa hiyo kuna aina nyingi sana za majini wanaokuja kama vile kimbunga, kuna majini wanaokuja kama vile ndege, kuna majini wanaokuja kama katika umbile la kibinadamu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa, hakikisha jini wako unayemuita umuombe aje katika sura ya kibinadamu. Sababu majini huwa wana tabia ya kujibadilisha badilisha. Kuna majini ambao wana uwezo wa kujibadilisha kuwa katika umbile la kibinadamu, na kuna majini ambao wana uwezo la kuwa katika ujiumbile la mnyama au ndege au nyoka tu. Yaani ina maana kuna majini wao hawana uwezo wafanyaje wa kujibadilisha. Mfano huwezi kumuita jini gani? Tuchukulie wale madragon wale. Huwezi kumuita eti jini wa dragoni na ukamlazimisha aje katika umbile la kibinadamu. Hicho kitu ambacho ni hakiwezekani. Kumbuka kitu kingine cha umuhimu sana sana, ufunguzi. Kuna watu ambao wanaita viumbe bila kufungua geti. Ni mfano kama unaenda katika nyumba ya mtu kisha unalazimisha kumuita babu bidabida, babu bidabida wakati amefungiwa mlango kwa nje na kufuli. Sawa sawa, ni kwamba huwezi, yani mimi mwenyewe babu bidabida ule niita siwezi kutoka, nitashindwa, ila kukuitika nitakuitika tu nikiwa ndani, ila ambacho utakachoniagiza mimi siwezi kukupa wala siwezi kukifanya na wala hutoweza kuonana na mimi kwa sababu niko ndani nimefungiwa. Umeona bwana, kufuli kwa nje. Kwa hiyo sasa tupende sana kuangalia kwamba kuna dua unatakiwa uifanye kwa ajili ya kuomba ili geti la mlango wa kuzimu ama mlango wa majini ufanyaje uweze kufunguliwa. Majini wapo wa tabaka za aina nyingi na mageti yapo ya aina mengi sana, na kuna majini ambao ni washari wana geti lao, na kuna majini ambao ni waheri wana geti lao, na kuna majini ambao wana maumbile ya nyoka wana geti lao, na kuna majini ambao wana maumbile ya ndege pia wana mageti lao, na kuna au milango, tuseme kuna milango tofauti tofauti. Kama sisi hapa, mfano ukitaka kwenda wazungu, ukihitaji kwenda kuonana na wazungu utaenda wapi? Ukihitaji kuonana na wachina utaenda wapi? Ukihitaji kuonana na weusi yani wa Afrika utaenda wapi? Na majini pia hivyo hivyo walivyo yani. Kwa hiyo ina maana kuwa kwamba mfano mara nyingi watu ambao ni mabingwa yani, tukija kuangalia kuna watu ambao wao ni mabingwa wa kuita majini, mara nyingi wanaita mapolini. Hapana. Sawa sawa, majini wapo kila sehemu. Jini kokote utakapomuita anakuja ndani. Majini wapo barabarani, njiani, sijui wako baa, chooni, jalalani. Oh, majini wako sehemu nyingi, lakini kutofautiana na nini? Na nia yako. Kwa hiyo ina maana kuwa kwamba sisi vile binadamu, ina maana unakuta kuwa kwamba sijui wapo kuna watu wana akili timamu na kuna watu wendawazimu. Na majini pia hivyo hivyo, kuna majini ambao wana akili timamu na kuna majini ambao hawana akili timamu. Pia tukija kuangalia kuwa kwamba kuna kanuni zingine za kumuita jini. Kwanza kabisa unatakiwa uwe umeshaandaa kwamba nini unachomuitia huyo jini. Unatakiwa uwe umeandaa neno, yani ukusudie nini unachokihitaji, kwamba unahitaji kuishi naye tu au unahitaji kumtuma tu au kumtuma tu hapo hapo, au je unahitaji ambaye akuletea adhina iliyofichwa, mfano madini nini nini, mfano, au labda unahitaji pesa, au majini wengine ambao wakufanya kazi nao za Arabu, au majini ambao wakumuitia mtu fulani kwamba akamuite fulani hivyo, au unahitaji majini kwa maalum, maana na yeye atakapokuwa amekuja ni lazima akuulize, bwana wewe, mimi umeniita, ehe, aya, umeniitia kwa sababu gani? Kwa hiyo hayo maneno yote lazima afanyaje? Akuulize. Na wewe pale sasa ndio utakuwa umefanyaje, umeandaa swala lako kwamba bwana, mimi nimekuita, lakini shida yangu mimi nahitaji kitu fulani, si umenielewa? Kwa hiyo ina maana huo umeandaa pointi yako ya msingi kabisa. Kwa hiyo na yeye mwenyewe anaweza akakuuliza, sawa, nimekubali, je, nikifanya kazi yako itakuwaje? Umeniandalia zawadi gani? Kwa hiyo vyote tutaweza kuangalia kwenye masuala yetu haya. Lakini tuangalie kuwa kwamba ndugu yangu msikilizaji, kwa mfano kuwa kwamba mlolongo huu ambao niliokuandalia una uwezo wa kuweza kukufanyia wewe kuita jini na akaja kwa wepesi. Ila kikubwa zingatia kwamba kiumbe wako unayemuita uweze kuweka kitu cha kumtega. Ina maana ya kwamba jini ukimuita lazima uwe na kitu cha kumtega. Kitu cha kumtega ni nini? Ni kitu ambacho kinachoitwa cycle au pentagram. Pentagram ni nini? Tutakuja kuzungumzia pentagram kama pentagram, kwa sababu pentagram ndani yake kuna majina ya Mwenyezi Mungu, na hii ni ilikuwa ni kinga tosha Nabii Suleiman alayhi salam. Na pentagram ni cycle ambayo ndani yake kuna nyota, nje imezungushiwa mwezi. Kwa hiyo ina vitu vingi sana tukija kuangalia katika mlolongo huu. Lakini tuangalie kwa kwamba je, kuna maneno ambayo ya kufungua geti la nini? Geti la kuzimu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla ya kufungua geti la kuzimu, inatakiwa ununue udi. Ukishanunua udi uchome ule ule udi, kipindi unavyochoma ushike. Ukisha ushika nuia, unasema sawa sawa kwa ajili ya kufungua mizimu yako. Bwana, nimekamata udi huu mimi kwa jina naitwa fulani bin fulani, na mizimu yangu ya kiumeni kwangu na kikeni kwangu, kuanzia leo kuna kiumbe mpya nitakayemuingiza katika mwili wangu. Kwa hiyo ninaomba musione kama nimewadharau, hapana, ila bali sitaki kuwachosha. Mimi nahitaji muite kiumbe huyu aje kutusaidia katika kazi mbalimbali. Mfano sasa ndo unataja, bwana, namuita kiumbe huyu kwa ajili ya kuja kutusaidia katika kazi za bahati nasibu. Yani mimi nahitaji niwe naona maono kwamba timu fulani na timu fulani ipi itakayoshinda, timu fulani na timu fulani ipi itakayokuwa inafungwa, au bwana mimi nahitaji pesa, kwa hiyo huyu namuita kwa ajili ya kufanyaje, ya kunipa utajiri. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo hapo. Lakini hakikisha kuna watu leo hii wana miaka karibuni 20,000 na wanaita majini, lakini hawakuwahi kumuona jini hata kwa bahati mbaya. Hawa watu kuna vitu wanavyovikosea kwamba hawafungui geti la kuzimu. Wao wakiambiwa kwamba abjadi inaita jini, basi wao wamekaa tu wanasoma tu abjadi awazohuti karman safasi. Hapana mzee, kuna mlolongo wake unaofanya. Mfano ukiambiwa barati inaita majini, basi wao wamekaa tu barati kalili kalili tati tati. A, sio hivyo mzee. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vina mlolongo wake, sio kwamba naidharau kazi yako, hapana. Tuna share idea. Kila kitu ambacho nilichokuwa nacho mimi kama ni kidogo, basi na wewe nikikupa kitakuwa na mlolongo mrefu. Kwa hiyo kwanza kabisa unahitajika ufanye mazoezi ya kufungua macho yako ili mradi yaone kwenye giza. Na ndio maana wale wazee wa zamani ambao walikuwa wanachukua wanafunzi wao kuwapeleka polini msimu wa mbalamwezi au msimu wa jua, wanaenda kuwaambia haya, angalia juu, fungua macho yote, angalia juu kwa muda wa dakika kadhaa. Ina maana wanawafanyisha mazoezi kama hayo ili mradi kuweza kufungua ukungu. Kwa hiyo leo kwanza tuangalie, je, jinsi gani ya kufungua geti la kuzimu. Sio tumeelewa? Ina maana mimi nimekaa katika riadha ya kumuita jini fulani. Je, geti la kuzimu linafunguliwa vipi? Kwa hiyo haya ndio maneno ambayo yatakayosemwa kwa ajili ya kufungua geti la kuzimu. Utasema hivi, niseme tu kwa Kiswahili ili mradi watu wote waweze kufanyaje? Waweze kusoma. Kwa hiyo utasema, ewe Mola wangu mlezi, ninakuomba unifungulie pazia la viumbe uliowaficha nyuma ya pazia lako, na uniangazie mwanga katika macho yangu na nipate kuwaona na wanitumikie kadri nitakavyowaamrisha. Ee Mola wangu, ewe Mola wa viumbe wanaonekana na wasioonekana, naomba funguo za pazia lililofunika macho yangu. Ee Mola wa majini na watu, nawaomba ama naomba kwa nguvu na ujasiri, nitakapokuwa nimewaona viumbe wako niwe jasiri. Ninaapa kwa jina lako lenye hazina Za gizani, ninaomba milango yote ya visivyoonekana kwa macho ya kawaida ifunguke. Ninaapa kwako na kwa vyote ulivyoviumba, na kwamba hakuna mwenye funguo ya hazina isipokuwa ni wewe pekee. Ninaapa kwa jua na nyota na mwezi ya kwamba vyote hivi haviwezi kutoa mwanga ila kwa idhini yako uliyeviumba. Kuanzia sasa hivi ninafungua geti la viumbe wasioonekana kwa macho ya kawaida ila kwa ruhusa ya aliye nani aliyeviumba. Kwa hiyo ndo unasema hivi, geti funguka, geti funguka, na unifungulie viumbe vyenye upole na watakao nitii. Geti funguka, geti funguka. Haya ndiyo maneno yote ambayo kuanzia ewe Mola Mlezi mpaka hapa geti funguka. Ndio hapa sasa umeshafanyaje? Umeshafungua geti lako la majini. Ina maana utakuwa unawaona majini wote na yule uliyemkusudia. Kwa hiyo sasa tunaingia katika njia ya kumuita jini wa kukusaidia katika kazi zako mbalimbali. Kitu cha kwanza, ukubali, lazima utafunga. Ina maana unatakiwa ufunge siku tatu. Kuna majini ambao wanaitwa kwa siku 21, kuna majini wanaoitwa kwa siku 41, kuna majini wanaoitwa kwa siku 7, kuna majini wanaoitwa kwa siku 14, kuna majini wanaoitwa kwa siku 1, kuna majini wanaoitwa kwa siku 3. Kwa hiyo kwa wewe mwanafunzi ambaye ndio unayeanza, anza na jini huyu ambaye wa siku 3, ambaye pia ni mzuri na ni mpole sana. Kwa hiyo utafunga siku 3 na utafunga kuanzia Jumanne, Jumatano, Alhamisi ndio siku ambayo ya kuwasili jini wako. Katika siku hizi ambayo utakuwa umefunga, kila siku utakuwa unasoma Ayati Kurusi mara 41, na kila baada ya swala ya faradhi na usiku utasoma Ayati Kurusi mara 313. Utakaa kitako kwa kuisoma aya hii hadi atakapokuwa amewadia kiumbe wako, ile siku ya mwisho, ile siku ya Alhamisi utaisoma, yani siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa usiku kuanzia saa 6. Ina maana utaisoma aya hii mpaka atakapokuwa amewasili kiumbe wako. Hakikisha uwe msafi kuanzia nguo, mwili na mahali unapofanyia kazi pawe pasafi. Sio lazima polini, hata ndani kwako panafaa. Na inapendeza kama utakuwa umevaa mavazi meupe, sio lazima, ila kama itapendeza kuvaa mavazi meupe, kanzu na t-shirt na suruali mfano nyeupe, zote white. Na chumba utakachokuwa umekaa masharti yake lazima kiwe na giza. Kwa hiyo jinsi ya kusoma sasa, utaisoma Ayati Kurusi bila ya idadi, na ila kila ukifika 100, ina maana Ayati Kurusi kila ukifika 100 utasema tawakkaru ya hudama hadhihi ayati sharifu bihaqi ismu Allahu wa bihaqi malakul kindias. Maneno haya utayasoma kila ukifika Ayati Kurusi mara 100. Utakuwa na tasbihi yako ya kuhesabu, utasoma Ayati Kurusi mara moja, mara mbili. Kwa hiyo utahesabu, ukifika 100 unasoma maneno haya: tawakkaru ya hudama hadhihi ayati sharifu bihaqi ithmu Allahu wa bihaqi malakul kindias. Ina maana utasema maneno hayo, na kadri utakavyokuwa unasema maneno hayo haitafika muda mrefu sana kama hautokuwa na uoga. Ina maana atakuja kiumbe mpole sana, yani kiumbe wa kiume lakini ni mpole kupita majini wote. Sharifu ni jini mmoja mpole sana, na atakuuliza ni nini unachokitaka kutoka kwake. Kwa hiyo wewe kama nilivyokuambia, uwe umeshaandaa nini shida yako ile, umeshaiandaa kwamba jini huyu namuita kwamba kwa tatizo fulani. Sio kwamba jini amekuja eti ndio mwambia mimi nimekuita sijui chochote mzee, hatari. Kwa hiyo uwe umeshakiandaa, na kisha atakuuliza kwamba mfano mimi nimekuita nahitaji unipe pesa. Sijui umenielewa. Command, kwa vile kama una shida ya pesa mwambie mimi nimekuita kwa ajili nataka pesa, unipe pesa. Kwa hiyo yeye atakwambia mimi nikikupa pesa, je, wewe utanipa nini? Kwa hiyo hapa mara nyingi sana majini ndio watu wengi sana Ama watu wengi ambao wanaokaa riadha wanafeli hapa, kwamba wao wanasema sawa, nitakupa kuku au nimekuandalia damu ya mbuzi, nimekuandalia damu ya kondoo. Jamani, hakikisha jini ukimpa damu tayari umeshamsilimisha huyo kawa kafiri. Ina maana leo umempa damu ya mbuzi, kesho damu ya kondoo, kesho kutwa damu ya ng'ombe, kesho kutwa huyo mtondo kutwa lazima ale damu ya mtu. Tayari utaingia kwenye dhambi kubwa ya kuua ndugu. Majini wanayekunywa damu mara nyingi ni wale wa kutengenezwa tu papo hapo na wakafanye kazi, na majini wanaokunywa damu ni wale wa asili ambao bwana ile ni kama sadaka yao na kafara basi. Kwa hiyo neno zuri la kumweleza wewe utamwambia hivi, mimi bwana sina cha kukupa, bali nitakupa miongoni mwa utakavyonipa wewe, na pia zawadi yangu kubwa nitakuwa na kuombea kwa Mwenyezi Mungu ili akujalie pepo ya Firdaus na mimi pia. Kwa hiyo kwa maelezo hayo machache atakubali kufanya kazi na wewe, ila atakwambia kwamba naomba unitumishie ama wenyewe wanaita unitumikishe kwa mema na si kwa mabaya. Ina maana huyu jini haui, huyu jini amgeuzi mtu kichaa, huyu jini hivyo. Kwa hiyo ukimtumikisha eti kwamba nataka umuue fulani, hayo mambo, nataka umwadhibu fulani, nataka umtie fulani kichaa, ya atakuadhibu. Kwa hiyo atakwambia ukinitumikisha kwa mabaya izee, nitakuadhibu. Si umenielewa? Na siku hiyo ambayo utakayemuita siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, jini huyo atakupa pete. Pete hiyo itakuwa mnawasiliana kati yako na yake, na atakuambia kama ukinihitaji siku nyingine usikae riadha wala nini, upasi kukaa riadha. Ina maana unaifusha pete yako udi na unaipapasa kile kito cha pete, na huku unamuomba, ewe jini wangu Sharifu, na kuita uje, mimi nina shida na wewe. Atawasili papo hapo, na kitendo cha kuwasili utamwambia shida yako, bwana, mimi nimekuita jini wangu, mimi nahitaji kitu fulani kutoka kwako. Ina maana ya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ina maana atakupa, kwa sababu kila kiumbe hapa duniani anamwabudu Mwenyezi Mungu na anamtumikia Mwenyezi Mungu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo atakuja kwa namna hiyo ya kukipasa hicho kito chako nini, fusho la udi. Udi ni wowote, ila mimi napenda kuutumia udi wa Shivam, ama tunapenda kuutumia udi wa Metro Milani. Ule Metro Milani al-udi, ule udi ambao unanukia sana, ila wewe tafuta udi wowote tu. Lakini tuangalie sasa masharti ya riadha hii. Kwa hiyo unatakiwa kwanza usile chenye roho kwa muda wa siku hizo tatu ambazo utakazokuwa unamuita. Chenye roho ina maana usile nyama, wala kuku wala nini wala nini wala mayai wala kitunguu swaumu pia usile, pamoja na usiwe umedhulumu. Eti sio leo umemdhulumu mtu kesho ndo ukae kwenye riadha utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Na usishiriki tendo la ndoa katika siku hizo zote tatu, anzia siku 7 mpaka hizo siku tatu zako. Ina maana anzia siku 4 nyuma mpaka siku ya Jumanne ikukutie wewe huko kwenye nini, ndio inakukutia kwenye riadha. Ina maana hizi siku 4 za nyuma usiwe umeshiriki tendo la ndoa. Na unatakiwa uswali swala 5 kama wewe ni Muislamu. Natoa sadaka kwa maskini na watu wasiojiweza, japokuwa hata kama shilingi 100 100, 200 200 kama una uwezo. Na jichunge na maneno machafu, na usio unaangalia video za pono. Kwa wale mafundi wale wa kuangalia video za X, msiangalie kwa sababu itakupotezea muda wako na jini hatokuja. Na ndugu yangu nikupe password. Na kama utamshindwa jini huyu, jini huyu hana madhara yoyote kama utafata vile masharti atakavyokuambia. Lakini kama ikitokea umemshindwa kuishi naye, unatakiwa uchukue pete hiyo ya huyo jini aliyekupa, chukua na utie katika chupa ya kioo na utie ndani yake hiyo pete. Badala ya hapo nenda kaitupe, ifunge vizuri juu, nenda ukaitupe kwenye maji ya kina kirefu sana, au nenda kaichimbie msituni mkubwa, isije ikatoka tena. Ina maana ya kwamba pindi utakapoenda kuizika tu ama kuitupa, utajiri wako utabakia pale pale na utaendelea na maisha yako na mambo mengine yataenda. Ila pete hii pia unaruhusiwa kumuuzia mtu mwingine na mambo mengine yakaenda, unaruhusiwa kumtengenezea mtu mwingine na mambo yote yakafanyaje, yakaenda.
Kwa hiyo usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ya Babu Bidabida Online TV. Mimi napatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika njoo mpaka Nyabantu Kawosh ilipokuwa baa ya Gaddafi Square zamani, sasa hivi kuna Nyabantu Kawosh. Tupo karibu na kituo cha bodaboda hapa. Uliza duka la madawa ya asili la Babu Bidabida. Kuonana na mimi mlolongo wake unaanzia hapo, na hapo utajipatia dawa zote. Tunauza dawa za jumla, pia tunauza dawa za rejareja, zozote unazozitaka, zile za mitishamba zote ninazozieleza ziko hapo kwa bei nafuu kabisa. Na usisahau nimebadilisha namba za simu ambazo zile namba 83 83 zimefungiwa. Kwa hiyo natumia namba zingine ambazo ni 0765 45 89 mwisho 10. Kwa hiyo unapatikana muda wote, na ukinikosa ama ukiona namba hizo hazipatikani, basi jua labda nimetoka ama simu imezima kikawaida, lakini huwa haizimagi. Ukiona sipatikani jua sipo kwenye mtandao ama nina kazi ya kibinadamu. Piga muda wote, lakini kuanzia saa 5 au saa 6 usiku huwa naingia kwenye dua. Kwa hiyo mara nyingi watu watakaonipigia sipokei simu ama simu utakuta naifunga kwa sababu nakuwa kwenye dua. Pia nimeanzisha grupu la malipo ambalo grupu hilo utalipia shilingi 5,000 na kila mwisho wa mwezi utalipia shilingi 2,000. Na malipo yote yafanyike kwenye namba hiyo ambayo niliokutajia ni +255 765 45 89 10, na namba hiyo inapatikana Imo, WhatsApp, pia Facebook nitafute Babu Bidabida au Bidabida Babu. Instagram napatikana kwa Babu Bidabida au Bidabida Babu. Ukiandika hivyo, kama ukiandika Babu Bidabida haijakuja, andika Bidabida Babu. Lakini pia napatikana kokote kule ambao utakaponihitaji wewe, ina maana mimi nafika. Na somo hili kama umeona limekushinda, kuna sehemu kuna swali, basi nipigie uniulize, ili mradi mambo yaende sawa. Usisahau kurudi kwenye masomo yangu yaliyopita ya Babu Bidabida Online TV. Niseme sina mengi ya ziada, nawatakia kazi njema wanafunzi wangu na nawapenda sana sana. Share masomo haya kadri upendavyo na kadri uwezavyo, ili mradi watu waweze kujifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo hii somo nimetoa, huyu jini anafanya kazi nyingi, jiongeze, kwa sababu anaweza akakupa pesa, pia vile vile ana uwezo wa kukupa maono, pia vile vile anaweza kukupa mambo ya kubashiri, pia vile vile anaweza akakusaidia kwa lolote lile ambalo wewe unalolifanyaje, unalolitaka. Kikubwa ni kujiongeza tu mwanafunzi wangu. Ni mimi hapa Babu Bidabida Online TV. Bye bye.